Hapa ni nyumbani kwao bwana harusi, kijiji cha Kipkimba, Nandi Hills. Yuko kwenye matayarisho ya siku muhimu maishani mwake na anafahamu inambidi awe mtanashati na pia jozi yake ya viatu ipendeze. Anahakikisha kimavazi yuko mkamilifu. Anaporidhika ni wakati wa kuanza safari ya kuelekea kanisani. Usichojua ni kuwa bwana harusi Elphas Kibet ni kiziwi. Badala ya kukodi magari ya kifahari na kupelekwa kwenye msafara inavyoshuhudia kwenye harusi nyingi, amini usiamini, aliamua kutumia bodaboda. Kwenye kanisa la ACK Kipkimba kutakapoandaliwa harusi, nyimbo zimenoga kweli kweli, huku waliohudhuria wakisubiri kwa hamu kuwasili kwa maharusi. Ni wa aina yake kwa vile wote hawana uwezo wa kusikia. Bwana harusi ndiye anayetangulia kuwasili. Muda usiokuwa mrefu, bi harusi naye anawasili.
Chepleting tulikuwa hatutaki tupeane, lakini tunaambia Mungu, tumeambia Mungu asante, tumwambia unaweza nyumba kuolewa, akasema ndio naweza.
Hapo mbeleni alikuwa amepata msichana ambaye anasikia, na ikawa tofauti yake, anapopokea simu anaona kwamba ni kana kwamba wapatani, na ndio ikamuumiza moyo mpaka akaona kwamba itanibidi nitafute asiyesikia kama mimi ndio tupate kuelewana.
Kanisani, ibada inapoendelea, hisani ya mkalimani wa kuwatafsiria kwa ishara kila kilichokuwa kikiendelea inawawezesha kuelewa yote yaliyojiri. Kisha unawadia ule wakati uliokuwa ukisubiriwa na wengi wa kubadilishana viapo vya ndoa.
Nitakupenda na kukuheshimu siku zote tutakaoishi sote wawili. Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Aliyekuwa mwalimu wao wa ishara katika shule ya viziwi ya Kapsabet akiwa mkalimani hapa, hadi wakavalishana pete. Safari yao ya kuchumbiana ilianza zaidi ya miaka 15 iliyopita walipokuwa kwenye shule hiyo ya mafunzo ya viziwi.
Hao watoto ni kama wale watu wengine. Shida tu ni kuongea na mdomo, lakini tunatumia ishara na wanaelewana.
Tulikutana naye kwa shule, nikampenda yeye, tukaelewana. So najihisi poa, najifurahisha siku ya leo, niko na furaha. Nimempenda yeye kwa ajili ya asikii kama mimi. Ni heri tumuulize kwa moyo safi, na akatujibu kweli, akatuambia nilimpenda huyo na nitamuoa mwenye asikii.
Anasema asante sana, tumekuja hapa, nimefurahi, nimepata bwana wangu vizuri, Mungu ametulinda. Sasa saa hii tumefurahi sana tukiwa na
Ni tukio lililowadhihirishia wenyeji wa Nandi Hills kuwa alichopanga Maulana hakina budi kutimia, nayo mapenzi huondoa vizuizi ili pia kutimia. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.